الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. صدق الله العلي العظيم. ظهر الفساد في البر والبحر, umekithiri uharibifu bara na nchi kavu, bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya mikono ya watu, kwa sababu ya vitendo vya watu. Maharibifu mnayoyaona duniani, iwe ni nchi kavu, iwe ni bara, iwe ni baharini, maharibifu haya yote yanatokana na kile walichokitenda watu, yanatokana na kile walichokifanya watu. Leo hii kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia inaani, dunia ina tatizo kubwa, tatizo la uharibifu katika nyanja zote. Leo hii hapa duniani zimeharibika. Nakumbuka Ashabul Kahf, watu wa pango, Mungu aliyowalaza kwa miaka mingi, walipoamka usingizini walikuja kupata mabadiliko makubwa, mabadiliko mazito, mabadiliko ambayo yalisababisha wamuombe Mungu kwamba wasibakie duniani. Mabadiliko yaliyokuwepo leo duniani, maharibifu yaliyokuwepo leo duniani, kwa hakika ni maharibifu ya hali ya juu ambayo huenda sio Ashabul Kahfi tu, bali huenda hata babu zetu wajuzi tu, lau watatoka makaburini mwao wataomba Mungu kwamba wasiishi katika dunia hii. Maharibifu na mabadiliko makubwa ambayo hayana kheri na dunia hii yameanza kuanzia ngazi ya familia. Alfasadu fi janibil aili, uharibifu kuanzia ngazi ya familia. Ukisoma riwaya za Ahlul Bait Akiwemo mjukuu wa Mtume, akiwemo sharifu mkubwa, mwalimu wa mashehe na maimamu wa madhehebu zote nne, Alimamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana huyu anazungumza jambo la utawala na wilaya na usimamizi, kwamba lianze ndani ya familia, lianze ndani ya nyumba, kwa sababu usimamizi na wilaya ni moja kati ya mambo ambayo hayawezi kusababisha uharibifu katika familia. Wako wazee wangu hapa watakubaliana na mimi ya kwamba familia zetu za miaka ya nyuma na familia zetu za leo zilivyo, kuna mabadiliko ya hali ya juu. Familia za muda mfupi tu uliopita zilikuwa ni familia zina usimamizi, zilikuwa ni familia zina wilaya, zilikuwa ni familia, ndani ya familia alikuwepo msemaji wa familia, ndani ya familia alikuwepo mtu anayeamua mambo. Wilaya, usimamizi ulikuwepo ndani ya familia. Kwa sababu ilikosekana fasadi, ndiyo ukapata ndoa zilikuwa zimesimama. Ilikuwa ni aibu katika familia za Kiafrika kumpata mwanamke amebeba mizigo yake kwa sababu amepewa talaka. Ilikuwa talaka ni kitu cha ajabu katika familia za Waswahili, katika familia za Waafrika, za Watanzania. Ni aibu kumpata mwanamke amepewa talaka. Ni aibu boma au nyumba au familia iliyokuwa ina wanawake wawili watatu walioachwa, familia hiyo huende haikosi tena, watu hawaendi kuoa hapo. Kwa hiyo mabadiliko na uharibifu leo umeanza kuanzia ngazi ya familia. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Nyumba zilipokosekana wasimamizi, familia, boma zilipokosekana wazee wa maboma, boma halina mzee, kila kitu kikawa ni rahisi, kila kitu kikapuuzwa baada ya kukosekana wilaya ndani ya familia, baada ya kukosekana msemaji wa boma. Mtakubaliana na mimi ya kwamba kulikuwa hakuna familia zenye huruma kama familia za Waswahili, kama familia za Waafrika. Nenda ukawaangalie Waswahili na Watanzania kipindi cha nyuma kwenye mwezi wa Ramadhani, angalia wapi wanafuturu. Hawafuturu majumbani, wanafuturu mabarazani. Bali si mabarazani tu, la, zilikuwa familia tatu nne zinakutana mahali pamoja ndio zinafuturu. Ndugu zangu, mabadiliko, uharibifu uliotokea ni kwa sababu ya utendaji wetu na ufanyaji wetu na kuacha kwetu maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyoyafanyia kazi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwisho nimalizie katika ngazi ya familia. Angalia adabu tulizokuwa nazo sisi wa Afrika. Angalia adabu na heshima tulizokuwa nazo. Baadhi ya makabila yetu hayamsalimii mkwe mpaka yapige magoti. Heshima iliyoje! Mkwe anasalimiwa kwa kupigwa magoti, kwa kupigiwa magoti. Si hivyo tu, mdogo hamsalimii mkubwa isipokuwa kwa kuinama kidogo.
Ihtiraman la, kwa sababu ya kumheshimu. Ibn Abbas, mmoja katika masahaba wakubwa anayejulikana kwa jina la Hibrul Umma, aliyeombewa Mungu ni Mtume kwamba Mungu, Allahumma alimhu tafsira wa ta'wila, Mungu msomeshe tafsiri na taawili. Ibn Abbas huyu amejaa kwenye vitabu vya Waislamu, Hibrul Umma. Lakini Ibn Abbas huyu, billahi alaik, alikuwa mdogo wakati wa Mtume Sheikh Abdullah. Sasa ilmu yote hii Ibn Abbas aliipata wapi? Anaulizwa Ibn Abbas, wewe ilmu yako na ilmu ya Ali vipi? Anasema ilmu yangu mimi na ilmu ya Ali ni kama vile ndege aliyekwenda baharini akanywa maji ya bahari, kiasi gani anapunguza yale maji pale.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Ibn Abbas hibrul umma, mufassiri mkubwa katika mufassirina wa Quran, lakini kila alichokuwa nacho Ibn Abbas ni cha mtu anayeitwa Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamu al-Mashariq wal Magharib, Asadullah al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Angalia adabu hizi na hishma. Anakuja Zaid ibn Thabit ambaye ni alim na mwana wa chuoni. Ibn Abbas ananyanyuka, na ndivyo zilivyokuwa familia zetu. Ananyanyuka Ibn Abbas anakwenda kuchukua, anashika kamba ya mnyama wa Zaid ibn Thabit mwalimu. Ananyanyuka anakwenda kukamata kamba ya farasi wake, anamkaribisha vizuri. Zaid ibn Thabit anamwambia Ibn Abbas, usifanye hivyo bwana, usinyanyuke bwana, nini bwana, acha. Anamwambia la, hakadha umirna bi an naf'ala bi ulamaina, hivi ndivyo tumeamrishwa tuwafanyie wanawazuoni wetu. Na haya ni maumbile. Magurupu yaliyokuja katika nchi yetu yakadai yamekuja kutufunza tauhid. Moja ya vitu walivyotufunza ni kukosa adabu. Ikawa kumsimamia baba na kumbusu mkono wake ni bid'a, kumbusu mama mkono na kumsimamia ni bid'a. Unataka ukambusu nani mkono badala ya baba na mama? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini. Mungu amesema wa kuabudiwa ni yeye, asiabudiwe na mwingine. Lakini virozo na maajabu kuna wao hapa, wabil walidaini ihsana, la ilaha illa Allah. Muabudu Mungu, lakini na wazazi wawili watendee wema. Yani kwa ibara nyingine, kana kwamba Mungu, yani kana kwamba Mungu anataka kusema hapa duniani wa kuabudiwa ni Mungu na baba na mama, kana kwamba. Lakini kwa kuwa Mungu ndiye pekee wa kuabudiwa, basi daraja la wazazi wawili ni kutendewa wema. Lakini kuabudiwa Mungu na kutendewa wema wazazi wawili imewekwa level moja na nani? Na ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sadiquhu salam.
Wa bil walidaini ihsana, heshima inayotakikana kwa baba na mama. Wala takul lahuma uff, mwanangu nenda kaniletee maji, kanchotee maji. Marufuku kujibu lolote. Kazi yako, wajibu wako ni kwenda na kuleta. Heshima ya baba na mama ni hiyo. Sasa si kumbusu mguu tu, kumbusu mkono. Zaidi ya kumbusu mkono analohitajia mama na baba. Aljannatu tahta aqdami ummahat. Kama mama hajakupa radhi yake, wazazi wawili hawajakuridhia wewe, pepo ya Mungu huiingii hata siku moja.
Kwa hiyo hata pepo ya Mungu dukhuluha mutawaqifatun ala ridal walidain.
Muhammadin wa ali Muhammad salam.
Pepo inatarajia, inataka radhi ya baba na mama ndio waingie. Wakaja wakatuambia la, kumsimamia baba ni bid'a, ni haram, ni shirki. Lakini heshima ni maumbile, ndiyo ni fitra, ni fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Mungu ametuumba na adabu. Leo ukiangalia picha za mufti wa Saudi Arabia, ziko picha watu wamekwenda kumsalimia, wanambusu mkono. Maumbile. Alipokufa mufti wa mamlaka Ibn Baz, janaeza lake limebebwa na wafuasi wake, kila mmoja anakimbizana akamate janaeza. E bwana we, mbona huku kwetu Tanzania mmekuja kutufunza kwamba baraka na kutabaruk, baraka ni haramu, ni bid'a? Ndugu zangu, kutoka kwenye mwelekeo halisi wa mila zetu na desturi yetu ambayo inawafikiana sambamba na sira na mwenendo wa Uislamu na Bwana Mtume ni makosa makubwa, ni uharibifu. Ibn Abbas anamkaribisha mwalimu na shekhe, anamwambia bwana usifanye hivyo. Anasema la, hivyo ndiyo tulivyoamrishwa tuwafanyie wasomi na mashehe. Shekhe naye aliposhuka akamwambia, hebu nipe mkono wako, arini yadak, hebu nipe mkono niuone. Ibn Abbas akatoa mkono. Alipotoa mkono, Zaid ibn Thabit akainama akaubusu mkono wa Ibn Abbas. Ibn Abbas akamwambia, ah, bwana usifanye hivyo. Anamwambia la, hakadha umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Hivyo ndio tumeamrishwa tuwafanyie watu wa nyumba ya mtume wetu, tuwaheshimu hivyo. Ndugu zangu, kuna haja kubwa leo hii ya kuusoma kwa umakini Uislamu wa mtume na Ahlul Bait. Na kama hatuna haja na Uislamu, basi turudi katika mila zetu na desturi zetu ambazo wakoloni walipokuja wakatuambia ni mila na desturi za kishenzi. Lakini fil haqiqa wal waqi', kumuheshimu baba si mila wala si desturi ya kishenzi, bali ndiyo ainul Islam wa aslul Islam wa lubbul Islam, ndiyo asli ya Uislamu na ndiyo asli ya dini. Uharibifu haukuishilia tu kwenye ngazi ya familia, ni mengi ya kuyasema, lakini imevuka sasa, imekuja kwenye ngazi ya jamii. Hebu naomba uisome jamii yetu ya Waislamu, alafu uilete kwenye vigezo vya Kiislamu. Billahi alaika, utaikuta iko mbali mbali na Uislamu. Huwa nakaa najiuliza nikiwa peke yangu, hii Qur'ani ambayo mwanzo wake ni elimu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mwanzo wa hii Qur'ani ni elimu. Ukiisoma Qur'an, aya zinazozungumzia udhu, zinazozungumzia swala na zaka na ibada ni chache mno, hazifiki 600. Sehemu kubwa ya Qur'an, ndugu zangu, ni sehemu, yani kwa ibara nyingine, 90% ya Qur'ani inazungumzia elimu. 90% ya Qur'an ni elimu tu. 90% ya Qur'an ni elimu. Kwa ibara nyingine, dustur, katiba ya Waislamu Iliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katiba ya elimu, ni katiba ya knowledge, ni katiba ya education, ni katiba ya elimu. Ndiyo Quran mwanzo mpaka mwisho, ndiyo katiba hii ilivyo. Sasa ninajiuliza, Waislamu wamekumbwa ni maradhi gani? Wamekumbwa ni balaa gani mpaka wako tofauti na katiba yao? Kipi kilichowakumba? Mbona wao katika ngazi za elimu ndio waliokuwa nyuma? Ukienda mustawa wa dunia na mustawa wa nchi, leo hii kama utarudi utaangalia wasomi wa ngazi za juu wanaotengeneza masters, wanaotengeneza PhD, wanaotengeneza doktora ndani ya Tanzania, utapata Waislamu ni asilimia ndogo. Waislamu wamekumbwa na nini? Mbona katiba yao asilimia 90 ni elimu? Na virozo na kushangaza, yanapotokea matukio ya kielimu, wao wanakuwa ndio wapinzani wa kwanza. Apollo ilipofika mwezini, Waislamu ndio walioanza kuvutana. Je, mtu anaweza kufika mwezini? Yaani kana kwamba huko mwezini ndio yuko Mungu huko. Yaani Mungu, si Mungu yuko huko. Kwa hiyo kwa Mungu hakuendewi huko, utakwendaje kwa Mungu? Eh bwana we. Huwa ma'akum aina ma kuntum, Mungu mko naye popote. Wasomi akina Sheikh Gunda bin Senedi wakaja wakasema, la, mbona Qur'ani imezungumza kwenda mwezini? In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Kama mnataka kwenda katika sayari za Mars na Jupiter kufanya utafiti, nendeni, lakini hamwezi kwenda illa bisultan. Yani sultan, yani ilm, sultan yani maarifa, elimu. Mpaka muwe na knowledge, muwe na maarifa, muwe na vyuo vya kufanya utafiti. Sasa udhaifu waliokuwa nao Waislamu kwenye upande wa elimu, kuna dalili, kuna matatizo kwenye Uislamu wetu. Hebu tuurudie Uislamu wetu vizuri, uko sawa sawa? Kwa nini isiwe tunapougua? Ingekuwa raha iliyoje, ingekuwa raha iliyoje tunapougua, iwe ni Waislamu au si Waislamu, hospitali za operation kubwa kubwa sio hospitali za kina Pateli, ni hospitali za kina Muhammad, ni hospitali za kina Fatima, ni hospitali za kina Umar, ni hospitali za kina Abubakar. Kuna raha iliyoje! Mgonjwa amebebwa Tanzania, anapelekwa kwenye hospitali ya Abubakar ni Siddiq kufanyiwa operation ya moyo. Unaonaje hilo? Sasa leo Waislamu wanabebwa kwenda kwenye hospitali za Pateli, na huyo Pateli alivyoendelea, anavyotambua, alivyosoma vizuri kwenye jambo la operation ni elimu ya kupita kiasi. Mbona elimu hii haiko kwa kina Pateli, iko kwetu? Tuna maradhi gani sisi? Sasa hii ni fasadi, ni uharibifu umezuka ndani ya dini ya Uislamu. Iko haja ya kuangalia kwa makini. Sasa kilichozuka ni nini? Angalia uharibifu uliozuka. Uliozuka ni roho mbaya. Yaani badala ya yale maarifa ya elimu na utambuzi, kilichozuka ni roho mbaya, kukosekana huruma, ile rahma ya Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume ametumwa ni rahma, ni huruma, ni upendo, ni maelewano, ni umoja, lilaalamina. Jamani, hivi unajua maana ya alamin?
Lilalamina sio Waislamu, lilalamina yani kwa viumbe wote, kwa watu wote. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa moja katika vita, mmoja katika makafiri na mushirikini akakamata upanga wa Mtume. Mtume alala kwenye mti, akamnyanyulia upanga Mtume, akamwambia Muhammad, man yamnauka minni ya Muhammad? Muhammad, wewe leo unakufa, leo nakumaliza. Panga ameonyeshewa Mtume. Man yamnauka, nani anafanya mimi sikuue? Muhammad kama kawaida, kwa utulivu kabisa, wala hana papara, anamwambia Allah, Mwenyezi Mungu ndiye anayekuzuia wewe na kunipiga upanga. Hofu ikaanza kumjia, ametajiwa Allah, la ilaha illallah. Hebu ukipata matatizo, chukua udhu, elekea kibla, alafu nyanyua mikono, mlilie Mungu, mtaje ya Allah mara tatu. Malaika wanasema huyu amekusha lalamika, Mungu msikilize. Kafiri ametajiwa ya Allah moja, ametetemeka, upanga ukaanguka. Muhammad bin Abdullah akauchukua upanga, akamwambia man yamnauka minni, nani ananifanya nisikuue wewe? Akasema bwana, ukitaka unaniua, ukitaka unaniacha, lakini nakuahidi kuanzia leo sintokupiga vita wewe Muhammad, wala sitoshiriki vita vyovyote ambavyo unapigana. Mtume akamwambia ondoka, nenda zako. Naomba salawatu ya nguvu. Jamani, sijui mmeelewa hichi kisa? Yasijaeleweka, kwa sababu hichi kisa ndiyo lubu lislam, yaani Uislamu uko hapa ndani ya vita. Jamani, adui yuko vitani, alafu wewe Muhammad unamsamehe, unamwambia ondoka, nenda zako, kwa sababu hutonipiga vita mimi. Hapa ndipo uko Uislamu. Sasa turudi kwenye Uislamu wetu. Je, sisi wale tunaotofautiana nao kirai na kifikra tunawafanyaje? Sheikh, tunawatoa kwenye Uislamu. Ndugu zangu Mashia, Mungu awasaidie, kwa kuwa tu wanajumuisha swala limekuwa balaa kwao, ni fatwa za kwamba wao ni makafiri. Si makafiri tu shekhe, na damu zao ni halali. Eh bwana we, kwa sababu wanaswali adhuhuri na alasiri saa 7, ndiyo damu yao imekuwa halali, ndiyo hawana haki ya kuishi, wamekuwa makafiri. Mmoja katika makhutaba hapo, walikuwa nitakuja kwenye muda ukiniruhusu kutaja Mashariki ya Kati, lakini uniruhusu napenda nitaje kisa hiki. Amekamatwa ni hawa watu wasioujua Uislamu wa Mtume. Mmoja katika makhutaba wa Masjidul Umawi ulioko Damascus, Syria, amekamatwa ni magurupu haya yasiyoelewa Mtume ni nani wala Mungu ni nani, wala yasiyoelewa nini maana ya Mtume kuwa ni rahmatan lilalamin. Amekamatwa huyu khatibu wa Masjidul Umawi, msikiti wa Ijumaa wa Damascus, Syria. Alipokamatwa akaambiwa, bwana, tunakutaka uwe ni mufti wetu, kazi yako ni kutoa fatwa kuwakufurisha ahlus sunnati wal jamaa ambao hawakubaliani na sisi. La ilaha illa Allah. Umeona virozo na maajabu hayo? We kazi yako ni kuwakufurisha ahlus sunnati wal jamaa ambao hawakubaliani na sisi. Kazi yako ni kutoa fatwa za kwamba hawa ni makafiri, lazima wachinjwe. Kazi yako ni kutoa fatwa mashia ni makafiri, lazima wachinjwe. Yule bwana akawa mzito, msomi akawa mzito. Mimi nitatoaje fatwa za kwamba ahlusunnati wal jamaa ni makafiri na damu zao ni halali? Mmoja katika wahusika wale bwana akamwambia, hebu mkateni shikio alafu mumpe ale muone kwamba sisi tuko very serious. Akakatwa sikio, akapewa atafune sikio lake. La haula wala quwwata illa inna lillahi.
Ndiyo fasadi iliyopo. Badaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Leo Uislamu haujulikani. Kimwangalia Mtume mafunzo yake na magurupu haya yaliyozuka mafunzo yao tofauti. Ukija kwenye mustawa wa ulimwengu, dunia ndiyo imejikita kwenye kusababisha aina zote za uharibifu. Nchi za kimagharibi, madola ya wanyonyaji yako specially kuharibu amani ya dunia. La ilaha illallah. Yako tayari madola haya ya nchi za magharibi kuharibu utulivu wa dunia, kuharibu amani ya dunia, almuhimu wafikie kwenye malengo yao wanayotaka. Na balaa na virozo katika nchi yenu, muwe mna gesi na muwe mna mafuta, amani ishatoweka tena. Kila makundi ya ugaidi mtayasikia mahala hapo. Ukija mustawa wa Mashariki ya Kati, wa Asia, mpaka leo hii bado uharibifu wa mtu kwenda kujilipua msikitini, wa kwenda kujilipua mahali palipokusanyika watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bado katika ardhi ya India na Pakistani yanaendelea. Sahaba yule alipomuua mtu vitani, alipomshinda nguvu, akawa anatoroka anakimbia huku anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah. Sahaba yule akaenda akamchana chana akamuua. Alikuwepo sahaba mwingine akasema nitakwenda kushtaki kwa Mtume. Mtume akaenda akapewa habari, bwana, imekuwa kadha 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 kadha. Sahaba yule akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ametaja la ilaha illa Allah kwa sababu alikuwa anajua anakufa. Mtume akamwambia, madha tafaalu bila ilaha illa Allah yawm alqiyama, utakwenda kumwambia nini Mungu na mtu aliyetamka la ilaha illa Allah? Na yapa mwito makundi ya kigaidi yasiyojitambua ambayo hayaujui Uislamu wa Mtume, na waeleza madha sayafaluna bila ilaha illa Allah yawm alqiyama, watakwenda kumwambia nini Mungu na la ilaha illa Allah. Kirudi katika Mashariki ya Kati, kuna kadhaya nyingi zinazotokea, lakini kadhia ya kusikitisha na jambo la kuhuzunisha Mashariki ya Kati ni jambo la Masjidul Aqsa. Napenda leo niliibue katika vichwa vya Waislamu. Masjidul Aqsa, msikiti wa pili uliojengwa duniani baada ya Al-Kaaba. Baada ya Al-Kaaba, msikiti wa pili ni Masjidul Aqsa iliyopo Palestine. Masjidul Aqsa ndiyo kibla cha Waislamu cha kwanza. Masjidul Aqsa ni katika misikiti inayofungiwa safari kwa ajili ya kuizuru. Masjidul Aqsa ni msikiti ambao mtume wetu amewaswalisha mitume wote. Masjidul Aqsa ndipo mahala ambapo mtume aliletewa ngazi ya nur akapanda kwenda mbinguni. Masjidul Aqsa ndiyo mahala ambapo Jibrili kwa mara ya kwanza ana. Masjidul Aqsa leo hii wakati wowote iko hatarini mwa kuvunjwa na kuanguka na kujengwa hekalu la Kiyahudi. Waislamu mnasema nini katika jambo la kusikitisha? Ukirudi kwa upande wa bara la Afrika, Afrika ina changamoto kubwa za uharibifu zinazolikabili bara hili, changamoto ya kielimu, na nakusudia elimu alilmu nafi', sikusudii kusoma Kiingereza na Kizungu Nakusudia alilmu nafi', kusoma ilmu ambayo inawafanya watu wakabadilika.
Na kusudia ilmu ambayo Mtume ameisema, man arada dunya fa alayhi bililm, mwenye kutaka dunia. Nchi za bara la Kiafrika zinakabiliwa na changamoto ya kurudi kwenye manhaj, kwenye syllabus yao wanayosomesha kuanzia mustawa wa nasari mpaka mustawa wa university. Kuna changamoto inayokabili kuirudia kwa umakini syllabus yao. Kwa nini ilmu hii imtengeneze injinia Mchina aweze kufanya jambo, lakini ilmu hii isimtengeneze injinia Mnigeria aweze kufanya jambo? Why? Kwa nini vyuo vyetu vikuu, chuo cha Makerere, chuo cha Kenyatta, chuo cha UDOM na vyuo vingine, kwa nini hivi visiwe ndio fahari ya kutuma wakandarasi na kutuma mainjinia katika kila jambo la ujenzi bara la Afrika? Kwa nini? Kwa nini bado bara la Afrika linahitajia Wachina kuja kutengeneza barabara? Billahi alaika, barabara tu, barabara. Hata vijana wa hawza wanaweza kutengeneza barabara. Hii inahitajia wataalamu kutoka China. Changamoto moja kubwa inayolikabili bara la Afrika, inayowakabili ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. La mwisho, nirudi ndani ya nchi yetu Tanzania, nchi hii ya amani, nchi ya utulivu, nchi ya maelewano na masikilizano. Mimi siku zote namuomba Mungu amani hii iendelee kudumu, na namuomba Mungu utulivu huu uendelee kubakia. Watanzania hawa hawajui kubaguana, wanajua kuelewana tu. Na Watanzania tuungane, masuni na mashia, tuwe adui wa yoyote ambaye anataka kuuvunja umoja wetu na mahusiano yetu. Nimezungumza katika vikao vingi vilivyopita kwamba Waislamu wa Tanzania hawakuwahi kuishiriana vidole yule ni Shia, hawakuwahi. Sheikh Abdullah anakosea? Sheikh Abdullah na miaka zaidi ya 80 sasa. Watanzania Waislamu hawakuwahi kunyoosheana vidole, yule ni Suni, yule ni Ibadhi, yule ni Shia. La, Waislamu wa Tanzania wakijua la ilaha illa Allah Muhammadun. Na ukitaka ushahidi shekhe, hebu tembea miji ya pwani, utaona kuna vinara vya maulidi, kuna vinara. Ndugu zangu, vinara vile kwenye maulidi vilikuwa vikikaliwa ni maithna asharia, vikikaliwa ni maibadhi, vikikaliwa ni mabohora, vikikaliwa ni ahlu sunna, wote safan wahidan, kalimata tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun.
Salam.
Yoyote anayetuletea dini, naita dini Yoyote anayetuletea dini kwamba maelewano yale sio Uislamu, Waislamu tuungane kumpiga vita mtu huyo.
Haihata minna dhilla.
Anayeandika kwenye magazeti yake kila wiki, anayetoa kwenye TV zake kila wiki, anayetoa kwenye maredio yake kila wiki, kuwagawanya Waislamu wa Tanzania wanaosoma maulidi kutoka Uislamu umeingia hapa, huyo Waislamu waungane wampige vita. Why? Kwa sababu hawatakii kheri wa Tanzania. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على تسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.
اللهم صل على محمد.